Na tutaendelea, tutamaliza leo. Ni asili ya nguvu za Mungu. Asili ya nguvu za Mungu, chanzo cha nguvu za Mungu, kisababishi cha nguvu za Mungu. Kitu gani kinamfanya mtu awe na nguvu za Mungu? Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 4 hadi mstari wa 17. Kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 4 hadi 17.
Mbona hii naona kama imejaa kelele, mbona iko sawa? Au?
Andika mpaka hapo, lakini naweza nisifike huko.
Imekuwa black and white.
Ikawa baada ya hayo, naomba kuwepo na utulivu sasa, mizunguko ipungue, mambo ya uzinduzi yapungue, wakati wake unakuja, tuna muda wa kutosha kabisa kukamilisha yale yaliyosalia. Wakati wa neno ni wakati wa neno, tuheshimu wakati wa neno. Kama kuna watu wako nje, waingie ndani ili tusikie kile Mungu anataka aseme nasi. Kusiwepo na mambo mengine ambayo yanaendelea hapo nje, kwa sababu ni wakati wa Mungu anataka kuzungumza na watu, kwa tuheshimu na huko ndani. Ikawa baada ya hayo, 16 Waamuzi mstari wa 4, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, mbembeleze upate kujua sababu, chanzo cha nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa, ili uteswe. Na useme amen. Amen. Ndio nimesoma hadi mstari wa 6. Wakati wako ukiwa nyumbani utasoma hadi mstari wa 17, lakini unaweza kusoma sura nzima yote ukaelewa tukio zima vile lilianza na vile lilivyoishia. Asili ya nguvu za Mungu ama chanzo cha nguvu za Mungu au sababu za mtu kuwa na nguvu za Mungu au kisababishi cha nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Mbembeleze Samsoni mume wako upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Tunamwona Samsoni ana nguvu nyingi za Mungu, zinasababishwa na nini? Ndicho Wafilisti walichotaka kufahamu kwa Samsoni. Haleluya. Walitaka kujua kinachofanya Samsoni awe na nguvu nyingi za Mungu ni kitu gani? Mbona ni mtu asiyewezekana? Wakati huo wamemtafuta Samsoni wapate kumwangamiza, wapate kumuua, lakini hawakuweza kwa sababu alikuwa na nguvu nyingi. Na wanakumbuka tulisoma katika kitabu cha Mathayo, kama tulisoma ama hatukusoma, lakini unaweza kuandika Mathayo sura 12 mstari wa 29.
Yesu anawauliza Mafarisayo waliokuwa wamemzunguka, anasema, ama anawezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo anaweza kuteka mali zake? Hiki anachokizungumza Yesu ndicho kilichokuwa kwa Samsoni. Wafilisti walikuwa wakimtafuta Samsoni ili wapate kumtesa, lakini wasingeweza kumkamata Samsoni na kumtesa, ilikuwa mpaka wamfunge kwanza, wamfunge kwanza, wamuweze. Kwa harakati zote zifanya hazikuwezekana, sababu Samsoni alikuwa na nguvu nyingi za Mungu. Kwa haikuwa rahisi kumkamata Samsoni. Mungu akikujalia kuwa na nguvu zake, maadui zako wanaokutafuta hawatakuweza. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu akikujalia kuwa na nguvu za Mungu, ukapata nguvu za Mungu, maadui wapo wanaotutafuta mchana na usiku, wanaotafuta maisha yetu, wanaotafuta huduma, wanaotafuta kile ulicho nacho, wapate kukiiba, wapate kukiteka. Wapo, lakini hawataweza kama Mungu atakuwa amekujalia nguvu zake. Sema amen. Ndicho ambacho kilikuwepo kwa Samsoni. Mungu hakuzuia kina Wafilisti wasimtafute Samsoni, hakuzuia. Kama ambavyo anaweza, hajazuia wewe kutafutwa na shetani, hajazuia uharibifu kutafute, lakini anachojua kama amekuvisha nguvu zake, uharibifu utakutafuta, adui atakutafuta, hatakuweza. Nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Nguvu ni uweza, ni uwezo unaompa mtu kushinda. Na nikaeleza kuna vitu vingi vina nguvu. Nitoa mfano wa fedha. Pesa ina nguvu, hekima ina nguvu. Kuna vitu vingi vyenye nguvu ambavyo unaweza ukatumia kimojawapo kati ya hivyo na vikakuletea matokeo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisema chochote kile unachoweza kukitumia na kikakuletea matokeo, kikakuletea ushindi, hicho kitu kina nguvu ambacho kimesababisha majibu yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni kujua tu kwamba hapa ni kitu gani kinahitajika. Fedha ina nguvu, lakini kuna mahali hatuhitaji fedha ili kupata majibu, ili kupata matokeo, ili kupata majawabu. Sio kila mahali tunahitaji kuwa na fedha, tutumie fedha. Haleluya. Sio kila mahali panahitaji utumie sadaka. Sadaka, naposema fedha, maana yake ni pamoja na sadaka. Sadaka ina nguvu, lakini kuna mahali sadaka ama fedha Ndio maana inahitaji umakini sana kujua ni kitu gani hapa ninachoweza kukitumia ambacho kinaweza kikasababisha nikapata matokeo. Kwa sababu vyenye nguvu ni vingi, fedha ina nguvu. Lakini utafahamu yule mwanamke alikuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12, alikuwa na fedha. Pamoja kwamba fedha ina nguvu, lakini fedha haikumpa majibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa na fedha. Biblia inasema ametumia fedha zake nyingi, amegharimika kwa matabibu, lakini fedha hazikumfaa kitu. Kilichokuwa kinatakiwa haikuwa fedha wakati ule. Kilichokuwa kinatakiwa, alihitaji ufunuo. Haleluya. Alihitaji kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amegharimika na mateso mengi, Biblia inaeleza yule mwanamke akasikia ufunuo. Ufunuo ni siri ya kimungu inayomwelekeza mtu ni nini anaweza akafanya ili kupata matokeo. Ufunuo ni siri ya kimungu. Alisikia sauti, alisikia ndani sauti inaongea, inamwambia kinachotakiwa wewe mwanamke sio fedha. Hapa hapahitaji fedha, hapa hapahitaji sadaka, hapa kinachotakiwa ni upindo wa vazi la Yesu, kaniguse. Haleluya. Alichokipata ni nini? Alipata ufunuo. Miongoni mwa vitu vilivyo na nguvu ni ufunuo wa kimungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ufunuo ni siri. Ufunuo ni neno la maarifa. Ufunuo ni neno la hekima. Naweza mkatumia nguvu nyingi, mnatafuta majibu. Unatumia fedha, unatumia kufunga na kuomba, unatafuta majibu, lakini kinachotakiwa Mungu akiachilia ufunuo, ufunuo unaleta matokeo ya haraka. Inahitaji usikivu wa kiroho. Haleluya, haleluya. Unapokuwa kwenye maombi, unaweza ukaingia kwenye maombi, lakini unachokipata kwenye maombi, ndio maana tunapokuwa kwenye maombi lazima tuwe wasikivu kujua nimeingia kwenye maombi, ni kitu gani Mungu anaweza akanielekeza nini cha kufanya. Ukiingia kwenye maombi, uwe msikivu, ujue namna ya kumsikiliza Mungu kwamba hapa natakiwa nifanye nini. Vitu vilivyo na nguvu ni vingi. Sadaka ina nguvu. Haleluya. Kufunga kuna nguvu. Hekima ina nguvu. Lakini Mungu anataka nitumie kitu gani hapa ili kinipe matokeo. Haleluya. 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 Na kile unachoambiwa Mungu anachokuambia fanya. Ukielekezwa fanya. Ukiwa ndani ya maombi ukaelekezwa fanya, fanya. Usiseme sio hivi. Ukiambiwa ni hiki, yule mwanamke aliambiwa, hakuambiwa akatoe sadaka. Alichoambiwa alisema nenda kaguse upindo wa vazi, hicho tu, kaguse tu. Mariamu mamake na Yesu akawaambia wale waliokuwa kwenye sherehe, akawaambia chochote atakachowaambia fanyeni. Usiulize, chochote atakachowaambia fanyeni. Acha ubishi. Ukiambiwa hivi fanya. Yule mwanamke kama angekaidi angesema hapana, Anachokuambia maanake kina nguvu kwa wakati huo. Haleluya, haleluya. Na wakati mwingine Mungu anaweza akakwambia kitu kigumu, anaweza kukwambia kitu kizito usichoweza kukifanya. Ukiambiwa fanya, unaanza kujiuliza nitawezaje kufanya? Anapokuambia fanya, maana anajua unaweza ukafanya. Anaweza kuambia kitu rahisi, kitu kama cha upuuzi tu, kitu chepesi. Wale watu waliambiwa nendeni mkachukua mabarasi. Mabarasi ni vyombo ya kutawazia. Kachukueni mabarasi mkajaze maji, kwa sababu wameambiwa chochote mtakachoambiwa fanyeni. Walipoambiwa yale mabarasi ya kutawazia, wanang'awia, wanaingiza vyombo vyao. Walipoambiwa wakakumbuka kile Mariamu amewaambia, chochote atakachowaambia fanyeni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wakristo wengi leo hatuko tayari kusikia maelekezo ya kile Mungu anasema, na hata kama tukiambiwa, Wakristo wengi tumejua kutumia njia moja tu, hiki sitakitumia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila kitu kina sehemu yake na kila kitu kina nguvu. Ukiambiwa sadaka, maana yake ni sadaka inahitajika. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Ukiambiwa hapa kinachohitajika ni sadaka, chochote utakachoambiwa fanya, wewe fanya. Ibrahim alipotokewa na malaika, malaika alizungumza naye. Ibrahim hana mtoto wakati huo, na miaka imeshakwenda, miaka zaidi ya 75, lakini miaka 90. Malaika alipomtokea anamwambia Ibrahim, wewe utakuwa na mrithi, hizi mali zako zote hizi, kuna mwanao atakuja kukurithi. Ibrahim akamuuliza malaika, litakuwaje jambo hili? Je, ni huyu mtumishi wangu Eliezeri ndiye atakayekuja kuwa mrithi? Mungu akamwambia hapana, yuko mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibrahim akamwambia, nataka kuelewa jambo hili unaloniambia, nina miaka mingi, ni mzee, jambo hili litawezekanaje? Mungu, sema Mungu, sema Mungu. Mungu akamwambia Ibrahimu, hebu mtu mmoja afungue Mwanzo, fungua Mwanzo 15 mstari wa 7. Msomaji mzuri, nilikwambia soma, soma kama mhubiri.
Nasoma.
Mwanzo 15 mstari wa 7, soma na uendelee.
Amen, nitasoma.
Ndio.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo.
Kwanza mstari wa 8.
Mstari wa 8 akasema,
Ndio. Ya.
E Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitarithi?
Ndio.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka mitatu.
Sikiliza Ibrahimu anapohitaji, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Sikiliza majibu ya Mungu anayomwambia.
9 akamwambia, unipatie ndama wa miaka
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka mingapi?
mitatu na mbuzi mke wa miaka 3
Mitatu. Na mbuzi mke wa Na njiwa na kinda lake.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Ndio, ndio, ndio,
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
ndio,
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
ndio.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu, anaanza kusema naye, inatosha kwa Dennis. Haleluya, haleluya. Wakati Ibrahimu anasema nitawezaje kuirithi nchi, Mungu anamwambia niletee ng'ombe wa miaka 3 ndani, niletee kondoo wa miaka 3, niletee njiwa, niletee mwana njiwa. Anachokitaka, anachokielekeza, anaelekeza sadaka. Haleluya, haleluya. Alipoambiwa Ibrahimu hakuhoji, na asili ya Ibrahimu ni mtu mtoaji, hakusema mbona nimeshatoa. Wakati huo kilichotakiwa kimpe majibu Ibrahimu ilikuwa ni maelekezo ya Mungu. Anamwambia niletee vitu hivi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Haleluya. Kilichokuwa kinatakiwa wakati huo ilikuwa ni sadaka. Mungu anamwambia kalete sadaka. Ina nguvu, lakini sio kila mahali tunahitaji, tunaweza tukahitaji sadaka. Kuna wakati watu Mungu hahitaji sadaka, ana kitu kingine anachokihitaji kifanyike na sio sadaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Ayubu, hebu soma 42. Ayubu 42. Fungua Ayubu 42 mstari wa 7.
tasoma.
Ndio,
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani,
ndio. Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani.
hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkuninena yaliyo sawasawa habari zangu katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Ndio, ndio, ndio.
Basi sasa jitwalie ng'ombe waume saba.
Basi sasa, huyo nani anaongea? Ni nani anaongea na Elifazi?
Mungu,
Ni Mungu anaongea na Elifazi. Anasema basi sasa nitolee nini?
jitwalie ng'ombe waume saba
Ng'ombe waume 7
na kondoo waume saba,
na kondoo waume 7.
mkamwendee mtumishi wangu Ayubu.
Mkamwendee nani? Mkamwendee mtumishi wangu nani? Ayubu. Mkamwendee mtumishi wangu nani? Ambaye nitolee ng'ombe hizo, nitolee kondoo hizo, mkamwendee mtumishi wangu ambaye mwendee. Ndio.
Mjisogezee sadaka ya kuteketezwa,
Mlisogezee sadaka za kuteketezwa,
na huyo mtumishi wangu Ayubu
na huyo mtumishi wangu ambaye atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia nani?
atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye,
Nitamridhia yeye,
nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu,
nisiwatende sawasawa na nilichokusudia kuwatenda.
kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Endelea. Walifanya wakufanya, uangalie kama uliuliza maswali.
Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana
Basi Elifazi Mtemani, ndio ndio, wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyofanya nini, alivyowaagiza.
alivyowaamuru,
Inatosha.
naye Bwana akamridhia Ayubu.
Tunaenda pamoja. Haleluya, haleluya. Mungu Sadaka ni sadaka. Amekuambia ni hiki, fanya kile Mungu anachokuelekeza. Tuko pamoja? Haleluya, haleluya, haleluya. Unaona Ibrahimu hajaleta maswali, unaona kina Elifazi hawajaleta maswali. Leo tuna Wakristo wakipewa maelekezo kuhusu sadaka. Hapa kinachohitajika ni wewe kutoa sadaka. Nchi nzima inasikia. Oh, mchungaji kasema nitoe sadaka, bila kutoa sadaka hata niombea. Nimepewa maelekezo. Tatizo lako hilo, kinachotakiwa ni sadaka, sio kingine. Na mimi nasema haleluya, nasema kile Mungu anachoniambia. Sijali utalalamika, utatangaza, dunia nzima itasikia kwamba mchungaji, mimi siishi kwa sadaka. Ninachohitaji ni kile Mungu anahitaji sadaka. Haleluya! Usipotoa sadaka, usije ukafikiri labda mchungaji hata sadaka yako. Haleluya! Mungu anaitaka, si kwamba hana namna ya kuishi. Mungu ndio maana akamwinua kunguru. Kunguru alimlisha nani? Alimlisha Elia. Sasa achana na dhana, achana na mawazo potofu kwamba mchungaji ametengeneza mbinu ya kupata hela. Achana na hicho. Naweza nikaswaka mzima nisitangaze habari ya sadaka, nisikwambie habari ya sadaka. Naweza nikafanya hivyo, nisikwambie hata mara moja. Na kuna watu sitawaambia watoe sadaka kija kwao, sitagusia, nitakuombea, lakini kuhusu sadaka sitakuambia. Haleluya, haleluya. Naeleza vitu vilivyo na nguvu, na tunapata shida Wakristo leo, tunashindwa kumwona Mungu, tunaangalia ni kitu gani chepesi ninachoweza kufanya. Mungu chochote anachokuambia, Mungu leo hatokei, hawezi kutokea kama yeye. Mungu anasema, anatoa maelekezo kwa mtumishi wake. Ndio maana Elia akasema hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa neno langu mimi. Nikitaka ni Mungu ametaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Chochote utakachoambiwa fanya, fanya. Mimi kuna kunguru wanakuja hapo ofisini, wanaletea hela hapo ofisini. Hiyo ndio habari nataka nikwambie. Kunguru ni mtu asiye mshirika wako, ni mtu hajaokoka, mtu wa mataifa, anakuja hapa ofisini. Nawaza nafanyaje hapa? Nashangaa mtu ametokea, kuna mtu alitokea hapa hajaokoka, ameniambia mchungaji, nimeleta sadaka yangu hii hapa, nataka uniombee. Acha kufikiri kwamba mchungaji katengeneza kampango ka kupata hela. Acha, acha, acha. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikikwambia, nikikuelekeza kuhusu sadaka, Mungu ameniambia toa sadaka. Kuna mtu hayupo hapa, nilimwambia, alikuja ofisini, nilimwambia sitakuombea wewe. Mungu anachoniambia unachokihitaji, Mungu ananiambia nenda kalete sadaka yoyote, leta sadaka nitakuombea. Alikuwa kijana mmoja hivi, akawa anapiga kona tu, anapiga kona, sijamuona.
Na sijamsemesha na sijamuuliza, nikisema nimesema. Haleluya, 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 haleluya.
Kwa hiyo anapozungumza vitu vyenye inategemea ni Mungu anataka ufanye nini. Akikwambia sadaka ni sadaka, akikwambia hapa nenda ukafunge, kafunge, ingia maombi ya siku 3, nenda kamuone mtu huyu, kamuone huyu, tatizo lako unachoambiwa fanya.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na mimi nikiambiwa sema hiki, mwambie afanye hiki, nitasema. Haleluya, haleluya. Nitakwambia ufanye, hujafanya, nimekwambia. Haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Huwezi kufanya, nyamaza kimya, acha kutengeneza story.
Sadaka ina nafasi, sadaka ina nguvu inapo Mungu anapotaka utoe. Sema amen, sema amen.
Lakini sio kila mahali panapohitaji sadaka, sio kila mahali panapohitaji hekima, sio kila mahali panapohitaji elimu, sio kila mahali panapohitaji cheo. Cheo cha mtu kuna wakati hakimsaidii, lakini kitu kikubwa kuliko vyote, kuliko ufunuo, kuliko hekima, kuliko sadaka,
Oh, ni nguvu za Mungu. Nasema ni nguvu za Mungu. Haleluya.
Nasema ni nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mahali sadaka inaweza ikakwama, kuna mahali fedha inaweza ikakwama, kuna mahali hekima inaweza ikakwama, kuna mahali kitu gani kinaweza kikakwama, karama inaweza ikakwama, ufunuo unaweza kukwama,
lakini nguvu za Mungu never fail. Nguvu za Mungu hazikwami. Kama kuna kitu tunapaswa kukitafuta, tafuta kuwa na nguvu za Mungu. Nasema tafuta kuwa na nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mhubiri mmoja Benny alisema nguvu za Mungu ama upako unaweza ni kitu cha ajabu kilicho na nguvu kuliko karama. Unaweza kuwa na karama ya miujiza, unaweza kuwa na karama ya uponyaji, lakini kilicho na nguvu kupita vyote tunachohitaji ukitaka ni kuzitaka. Oh, nguvu zake aliye juu. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Nguvu za Mungu zinafanya mambo ya ajabu. Biblia inasema Mariamu alipotokewa na Gabrieli
Binti yangu, unachohitaji ni nguvu za Mungu, wala sio vitu vingine. Naongea na binti ulioko hapa, ni nguvu zake zimekosekana. Zitake nguvu zake, zikija hizo, zikija hizo, zikija hizo, oh, zikija hizo, hazijawahi kukwama. Nguvu zake aliye juu zinapasua miamba, zinapasua milima. Nguvu zake aliye juu, bali pasipokuwa na maji chemichemi inatoka. Nataka nikwambie, ukiwa na nguvu za Mungu mahali popote utaishi.
Haleluya, haleluya. Napenda nguvu za Mungu, ninazipenda nguvu za Mungu. Haleluya, nazipenda nguvu za Mungu.
Binti wa kawaida akivishwa nguvu za Mungu anageuzwa, anageuzwa, anageuzwa. Yesu akamwambia Petro, utakapoongoka, utakapovishwa nguvu zangu, utabadilisha ndugu zako. Nguvu za Mungu zinambadilisha aliyekuwa mwoga, aliyekuwa na aibu, aibu inaondoka, hofu inaondoka. Nataka nikwambie, ukibeba nguvu za Mungu utaogopa chochote. Biblia inasema, oh, wenye haki ni majasiri kama simba. Usiogope niko. Ukiwa na nguvu za Mungu utakuwa ni jasiri zaidi ya simba. Simba litatokea, hautaogopa chochote. Waulize kina Danieli, walibeba nguvu za Mungu. Simba waliwekwa kwenye tanuru, kwenye shimo la simba, simba wenye njaa kali, simba wenye simba saba walikuwa na nguvu na njaa. Oh, Samsoni amedhoofu, mwili wake umekongoroka. Alikuwa anamcha Mungu, alibeba nguvu zake. Alipotupwa kwenye tundu la simba, simba wenye njaa kali, wenye migugu ya ajabu walikutana. Oh, na Danieli. Kilichomsaidia Danieli ni nguvu za Mungu alizokuwa amezibeba. Leo sema amen, sema amen, sema amen.
Nguvu za Mungu zinakuja kwa yeyote. Mungu hana upendeleo. Mungu, Petro akasema, nimetambua Mungu hana upendeleo, kila anayezihitaji nguvu zake. Anasema maneno hayo wakati akina Kornelio wamebebeshwa nguvu za Mungu, walijua nguvu za Mungu ni kwa wapendwa peke yao, Mafarisayo peke yao, walijua ni kwa Wayahudi peke yao, ni kwa mitume peke yao. Alishangaa kina Kornelio wamebebeshwa nguvu za Mungu, akasema
Nimetambua Mungu hana upendeleo, na mimi nakutangazia mchana wa leo, Jehova hana upendeleo, hana upendeleo, hana upendeleo, hana upendeleo.
Oh, dunia leo inamkosa mtu aliyebeba nguvu ya Mungu, inamkosa. Kwani usiwe wewe? Kwani usiwe wewe? Kwani usiwe wewe? Mungu anatafuta mtu. Angalia askofu, angalia mchungaji, angalia mtu mwenye hela. Mungu anamtafuta mtu aliye na shauku na nguvu za Mungu. Anatafuta mtu anaweza kuigeuza Tanzania,
Anaweza kusimama, anaweza kusimama akakemea uovu, anaweza kusimama akakemea uchafu. Leo dhambi imeshamiri, leo mambo ya ushoga yamekuwa ni mambo ya kawaida. Wachungaji wamenyamaza kimya, maaskofu wamenyamaza kimya. Anaweza akatokea mwanamke mmoja aliyevishwa nguvu za Mungu, yeye akatokea akatamka,
Kazi inayolipa ni hii, ni hii. Pokea nguvu za Mungu, ni hii, ni hii. Kuendea dunia bandani mama Ariela, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu. Kwa nini vijana leo nasema hatuna kazi, nasema hatuna kazi, tunatafuta kazi. Nataka nikwambie, ukibeba nguvu za Mungu
Utatembeza hicho unachokitembeza hicho. Hatujazielewa, hatujazielewa nguvu za Mungu, hatujazielewa. Mimi ninazitaka, mimi nazitaka hizi. Biblia inasema
takeni Bwana, takeni Bwana, takeni Bwana. Kinachoweza kushangaza dunia leo sio kipawa ulicho nacho, sio elimu ulio nayo, ni aliyebeba nguvu za Mungu, aliyebeba nguvu za Mungu. Oh,
nguvu za Mungu zitake hizo, zitake hizo. Utaonewa kama unavyoonewa. Mbona unaonewa leo? Mbona unaonewa? Binti, mbona unaonewa?
Mbona unaonewa? Mbona unaonewa hivyo? Mbona unaonewa? Mbona mashetani yanakuonea? Mbona watu wa dunia wanakuonea? Mbona unaonewa hivyo? Mbona unaonewa hivyo? Mbona unaonewa? Mbona wachawi wanakuonea? Mbona unaonewa hivyo? Nasema mbona unaonewa? Wewe sio mtu wa kuonewa, sio mtu wa kuonewa Mama Glory, sio mtu wa kuonewa wewe mwanamke, sio mtu wa kuonewa. Hujaelewa, hujaelewa, hujaelewa. Ukibebeshwa nguvu, oh, utakimbiwa. Simba atakukimbia. Mama Glory utaonewa. Pokea nguvu za Mungu zitakazokupa kushinda. Kwa nini Wakristo tunapoteza tuliko nako leo? Kwa nini tunaibiwa? Tunaibiwa huduma, tunaibiwa mali, waume zetu wanaibiwa. Kuna mabinti mko hapa, mumeibiwa chumba zenu, mlitakiwa muolewe, mlikosa nguvu, mkaibiwa,
ulipoteza.
Mume wako aliondoka, ulikosa nguvu, aliyetakuja kukuoa aliibiwa, akatoroshwa. Nataka nikwambie, tafuta tena, nafasi ingalipo, nafasi ingalipo, nafasi ingalipo. Nasema nafasi ya kumleta tena mume wako, nafasi ingalipo. Neema, pokea nguvu za Mungu, utaonewa, utaonewa, utaonewa. Bwana wa Kristo, leo tumekuwa wanyonge,
Tumekuwa wanyonge, Bwana, tumekuwa wanyonge. Unyonge hautokani na kutokuwa na hela. Unyonge hautokani na umaskini ulionao.
Umaskini hausababishi unyonge. Oh, hata kusingizia ya kwamba eti ni unyonge, sina hela, sio hela, sio hela, kipawa. Unakosa upako, unakosa nguvu, nguvu zake. Acha kusema mimi naonewa kwa sababu sina hela.
Wauliza kina Petro,
Manabii wengi, fuatilia historia, manabii wengi, akina Elisha. Elisha alikuwa mtu wa kawaida. Fuatilia manabii wengi, akina Elia, akina Joshua, walikuwa ni watu wa kawaida, watu wa kawaida walikuwa wanabeba, wanamsaidia Musa kuosha vyombo, wanamsaidia Musa kusafisha tu viatu, walikuwa ni watu wa kawaida. Akina Elisha alikuwa ni mtu wa kawaida,
lakini Mungu aliwavisha nguvu zake. Wako wapi akina Paulo leo? Wako wapi akina Paulo mtume leo? Wako wapi? Wako wapi akina Petro waliogeuzwa?
Wengi tumebaki kama Petro wa zamani, Petro ambaye alikuwa hajageuzwa bado, Petro ambaye hajageuzwa. Ndivyo Wakristo wengi leo tuliobaki, tumebaki na Petro, Petro wa zamani, Petro aliyekuwa mwoga. Achana na Petro aliyemkimbia kijakazi, achana na Petro aliyekamata upanga akakata mtu sikio, achana na huyo Petro ambaye, achana na Petro Changu kiangalie chini, siogopi kusulubishwa, lakini sitaki nifanane na Yesu aliyesulubishwa. Mimi nisulubisheni, kichwa changu
Kiangalie chini. Barikiwe ndugu yangu. Mungu akubariki, aliangalia sadaka yako. Mungu akupishe nguvu zako. Bado na uzee wako huo unaweza ukafanya mambo ya ajabu, unaweza ukapindua kwenye ukoo, kwenye familia, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu. Oh, oh. Mwache Petro yule, mwache Petro aliyekimbia kufa. Achana na huyo, achana na huyo.
tumtake Petro, fanana na Petro. Petro ambaye alipojazwa nguvu za Mungu anakutana na kiwete, anakutana na kiwete amebeba nguvu za Mungu. Petro anasema mimi fedha sina wala dhahabu sina, hakuwa na hela, lakini alikuwa amebeba nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazipo kwenye hela, hazipo kwenye dhahabu. Nguvu za Mungu zinatoka kwake. Akasema fedha sina, dhahabu sina, nina kitu ninacho, nimekibeba, nimekibeba, na hicho kina nguvu, ni jina la Yesu. Jina la Yesu litakusimamisha wewe. Nataka nikwambie,
Ukibeba nguvu za Mungu, waliobeba nguvu za Mungu wote leo hawapo, hawapo leo, wamezeeka. Akina Moses tunaona wamekufa, hawapo, hawapo. Hicho ulichokuwa nacho ukaibiwa, hicho ulichokuwa nacho ukakipoteza, ulikosa nguvu za kukilinda. Hata mume wako huyo unayejivunia,
hata mke wako huyo unayejivunia huyo,
huyo anatafuta.
unasema nimeolewa inatosha.
Ni nguvu za Mungu zitamlinda mumeo, wala sio upanga. Hao watoto ulio nao,
Watoto ulionao
ni nguvu za Mungu zitakulinda mtoto wewe. Kilichoondoa mfupa kwa Tefa uliokuwa umebana umekaa hapa, kilichoondoa nini? Sio ugali. Mfupa umekamata hapa, jasho liko linamtoka, nimeacha kula, nimesimamisha kila kitu, nimemzunguka. Anasema mpeni ugali, mpeni maji. Nikakumbuka nilipokuwa Tabora, hapa katikati nilikwenda kwa mchungaji mmoja, wakati nilikuwa nafanya huduma pale, nilikuwa nafanya maombezi, kumbe kulikuwa kuna kijana wa darasa la sita, kijana wa darasa la sita ana mwezi mzima mfupa umebana hapa. Mimi sikujua, nimefanya huduma, nimefanya maombezi, Yule mtoto akatapika. Niko kwa mchungaji, nikaletewa na mfupa mrefu kama inchi moja mara kidogo. Naambiwa mfupa huu umekaa kwa mtoto huyu wiki 4. Leo mfupa umetoka. Nikakumbuka, Mungu akanikumbusha. Akaniambia usiwaze kumpeleka hospitali, madaktari watafanyaje? Na mimi najiuliza, madaktari watafanyaje? Mtoto atahangaika. Nikamkamata, nikaomba, nikasema mfupa mahali ulipo ondoka. Namuuliza vipi? Anasema nausikia kwa mbali kwa umepanda juu. Nikasema tena kwa maneno machache, namuuliza vipi? Anasema mfupa haupo, siusikii. Nini? Ni nguvu za Mungu. Mtakeni Bwana nguvu zake. Nasema mtakeni Bwana nguvu zake. Nguvu za Mungu zinakupa ujasiri. Nguvu za Mungu zinaondoa aibu ulionayo. Hiyo aibu ulionayo, uoga ulionao, umekosa nguvu za Mungu. Dr. Yonggi amefariki, ambaye alikuwa na kanisa kubwa dunia nzima kule Korea Kusini. Nikafuatia ushuhuda wake, anaulizwa kanisa lake ilikuwa ni kanisa la miujiza. Akaulizwa, tuambie wewe una karama gani inayokufanya miujiza itendeke namna hii? Akasema mimi sina karama yoyote, nilicho nacho ni ujasiri. Kilichomfanya Petro amwambie simama uende, haikuwa karama ya miujiza. Wengi tunahangaika, nipe karama ya miujiza, nipe mafunuo, nipe kuponya. Taka nguvu za Mungu zipo kwa ajili yako, zipo kwa ajili yako. Ukipata nguvu za Mungu, ulichoibiwa utakirejesha. Ni kitu gani umeibiwa? Ni kitu gani umekipoteza? Ni kitu gani umetekwa? Wamekiteka ulipokosa nguvu. Ni kitu gani unacho leo? Kumbuka umepoteza kitu gani? Kitu gani ulikuwa nacho leo hauna? Kitu gani ulikuwa umekipata leo hakipo? Ulikuwa na kipawa hakipo. Ulikuwa na huduma haipo. Ulikuwa na fedha hazipo. Ukipata nguvu za Mungu utaweza kurejesha chochote ulichokuwa umekipoteza. Ukipata nguvu za Mungu utaiendea dunia. Ukipata nguvu za Mungu wewe ni jasiri. Simama mahali ulipo. Tutaendelea safari nyingine. Praise team, tuje hapa. Praise team, tuje hapa. Nitasoma maandiko mawili. Wakati wao ulioko nje waingie ndani na mlango ufungwe. Tasoma Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Sema amen. Sema amen. Na nguvu zake aliye juu zitakuja juu yako, zitakufunika kama kivuli. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Jioni ya leo lazima anapoabudu, Roho Mtakatifu atakuja juu yako leo. Akija juu yako, nguvu za Mungu zitakuja kwako. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Unachotakiwa kufanya ni kuzitaka nguvu zake tu. Mwambie Mungu, niko hapa nazitaka nguvu zako. Mwambie Mungu, niko hapa, narusha kichwa chako. Mwambie Bwana, niko hapa, nazitaka nguvu zako. Yeye yuko tayari kuziachilia nguvu zake kwa yule aliye na shauku, yeye aliye na kiu, akiziachilia nguvu zake kwako, utarudisha, utakuwa na uwezo wa kurudisha chochote ulichoibiwa. Ukibeba nguvu za Mungu zikija juu yako leo, ramasaka ramasiki, funika macho yako, funika macho yako, zifikiri nguvu za Mungu zinazotaka kuja kwako. Nguvu za Mungu zikija kwako, hiyo biashara isiyokwenda itakwenda. Ramasaka. Praise Twende tuabudu kwa dakika chache, afu kisha tutakwenda mbele za Mungu, utazitaka nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Karibu Kristo. Inua mikono yako juu sana.
Anayeweza kukubadilisha, anayeweza kukupa nguvu zako. Mwambie Bwana anazitaka nguvu zako. Mwambie Bwana anazitaka nguvu zako. Hebu anza kuomba sasa. Hebu anza kuomba sasa. Wakati uko naomba, wakati uko naomba, Roho Mtakatifu atakuja juu yako kama kivuli. Anza kuomba sasa. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ayo unaweza kuanza kushuka sasa. Ayo unaweza kuanza kushuka sasa. Tuwezi nyamaza sasa. Tuwezi naweza kunyamaza. Nataka kuona watu wakiomba. Hebu anza kuomba sasa. Hebu anza kuomba sasa. Hebu anza kuomba sasa. Mwambie nazitaka nguvu zako. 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 Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Unageuzwa leo. Pokea nguvu. Kijana, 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 binti, ndio, naziona nguvu. Namuona Roho Mtakatifu, namuona anakuja juu ya mtu, anakuja juu ya mtu. Pokea nguvu sasa, pokea nguvu sasa, pokea nguvu sasa, pokea nguvu sasa, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, mafuta ya giza, nguvu zikija, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna ugonjwa, hakuna, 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 hakuna. Pokea nguvu, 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 pokea, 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 pokea. Nguvu za Mungu zinakuja juu yako mwanamke, zinakuja kama upepo, zinakuja kama moto, zinakuja kama moto. Unageuzwa, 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 unageuzwa. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu itakayokomboa uchumi wako. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu itakayoleta ulinzi. Pokea nguvu ya kurejesha, pokea nguvu ya kurejesha ajira yako, pokea nguvu ya kurejesha utajiri wako, pokea nguvu, pokea nguvu ya kuendea dunia, kuendea ulimwengu. Pokea nguvu, nguvu ya huduma, nguvu ya huduma. Pokea nguvu, pokea, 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 pokea. Ndio, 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 ndio. Naona kuna mtu anaachiliwa. Naona kuna mtu anapokea nguvu. Naona kuna kijana hapa. Naona kijana mmoja. Naona kijana mmoja yuko hapa. Naona yuko hapa. Naona anapokea nguvu. Naona naziona nguvu zake. Namwona mwanamke mmoja hapa. Yuko mwanamke, wewe mwanamke, wewe mwanamke, wewe binti, wewe kijana, pokea, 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 Hautaonewa tena. Nasema hautaonewa tena. Nasema waliokuonea hawatakuonea tena, hawatakuonea tena, hawatakuonea tena. Mwenye nguvu ameingia ndani yako, mwenye nguvu ameingia ndani yako. Waliokuonea, waliokunyanyasa, waliokuibia, waliokuibia hawatafanya hivyo tena.
Urejeshewe, urejeshewe, urejeshewe binti, urejeshewe, urejeshewe, ufunguliwe, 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 ufunguliwe. Waliozuia, waliozuia, walioficha hazina yako, iliwezekana kuuza nyumba yako inakwenda kuuza.
Waliozuia usiuze nyumba yako, unakwenda kuuza, unakwenda kuuza,
Unakwenda kupata kazi, kazi yako imerejeshwa, kazi yako imerejeshwa. Waliokutesa,
Kwa jina la Yesu, pokea nguvu za Mungu.
waliokuonea, waliokuonea, waliokulemaza, wewe jini, wewe jini, come out. Mama Esther hutaonewa tena. Mama Esther unapokea leo, unapokea Mama Esther, pokea, unapokea, pokea, rejeshewa. Bwana yuko huru. Waliokumeza, waliomeza, walimeza nini? Watapike, watapike sasa, watapike sasa kwa jina la Yesu. Shetani mtapike huyo, shetani, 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 mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa pokea kwa jina la Yesu. Waliokuonea mama Mary hawatakuonea tena, hawatakuonea tena kuanzia sasa. Kuanzia sasa watakuogopa, watakuogopa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Nguvu zake aliye juu zikufunike sasa, nguvu zake aliye juu zikufunike sasa. Pokea nguvu zake aliye juu zikufunike kama kivuli, kama kivuli, kama kivuli. Ndio, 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 pokea, ndio, pokea, ndio, pokea. Zidi kukushika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabasaka, kwa jina la Yesu. Wewe shetani unataka kuondoka mpaka haya, fyatuka, fyatuka, itapike, itapike, itapike. Haya, anatapikwa, haya, anatapikwa, mama anatapikwa, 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 anatapikwa kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ulichokipoteza ni rejeshwa kwa jina la Yesu. Amen. Simama. Wewe pepo, wewe
Na kuapisha pepo chini, pepo chini, pepo chini, pepo chini, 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 nje, nje, wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe chini, come out. Wachie, wachie pepo, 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 pepo.
Haya. Haya, achia. Achia tumbo. Kwenye tumbo hapo. Kwenye tumbo hapo achia. Achia pepo. Umeficha kwenye gereza. Ninamtoa kwenye mshipa. Ninamtoa kwenye mshipa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu simama. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Narejesha kile ulichokipoteza na kuibiwa. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zake aliye juu, nguvu za Jehova. Nguvu za Jehova zinakuja juu yako.
Unavita uweza, unavita uweza. Ninaachilia nguvu za Mungu juu yako, ninaachilia nguvu. Pokea, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea,
Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea. Katika jina la Yesu. Pokea nguvu zake. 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 Pokea nguvu zake.
katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi mazito kwa Yesu. Simama. Asante Kristo. Mungu abariki.